Na hao vikundi vya ulinzi shirikishi. Maeneo ambayo haijaweza kuanzisha vikundi shirikishi, tunaendelea kuhamasisha viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa serikali za vitongoji na vijiji waweze kuanzisha utaratibu huu wa ulinzi shirikishi. Kwa hiyo kwenye mitaa ambayo tayari kuna vikundi, hali ni nzuri zaidi ukilinganisha na maeneo ambayo hayana vikundi shirikishi. Toka mwanzo, sisi kazi yetu sasa hivi kamishna kubwa ni kutoa elimu, kuhamasisha na kufanya ufuatiliaji, kuhakikisha kwamba tunazuia matukio yasifanyike. La kwanza tunasema tunaelekea kwenye sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Kila mwananchi ana wajibu wa kuongeza umakini, kwa sababu tuna vijana wako shule, wamefunga mashule, wako majumbani. Kuna ndugu na jamaa wengine wanasafiri, tunahitaji wasafiri na warudi salama. Tumeongeza doria na usimamizi madhubuti barabarani. Sasa hivi magari yanasafiri mchana kwa usiku. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tuna check up za barabarani za mara kwa mara. Kwa mchana tunatumia tochi maeneo ambayo tunahakikisha magari yasiende kwa mwendo ambao unazidi. Lakini tuna maeneo ya stendi tunatoa elimu, tunafanya ukaguzi kuhakikisha magari hayajazi kupita kiasi, yakafuata taratibu. Tunahakikisha wananchi wasipate shida kwa kuongezewa nauli kwa sababu ya changamoto ya usafiri. Ni kipindi ambacho watu wengi wanasafiri sasa hivi kwenda likizo na maeneo mengine. Kwa hiyo tunahakikisha kwanza wananchi wapate shida ya changamoto ya kuongezewa nauli. Tunahakikisha kwamba wananchi hawajazwi kwenye magari, wasafiri kwa taratibu za LATRA zilivyoelekeza. Lakini pia tunatoa elimu kama siku ya leo hii, tunawaambia tuwe na majirani salama, tuwe na majirani wema. Kwa maana unapofanya safari zako, mwage jirani yako, fanya mahusiano mazuri na jirani. Jirani ni mlinzi namba 2.
Mm.
Ukitoka kwako, jirani ni mlinzi namba 2.
Namba 2. Mm.
Anapokuwa amefahamu kwamba jirani yangu amesafiri, ataongeza umakini wa kuangalia mazingira ya jirani yake. Pindi anapoona kuna watu wanapita wanazunguka maeneo hayo, anakuwa na access ya kuweza kuchukua tahadhari na kuweza hata kuwauliza ninyi ni akina nani na mna shida gani kwenye eneo hili. Kitendo kile, kama kulikuwa na mtu ana nia mbaya, tayari kinamzuia, na kikimzuia ina maana hatafanya uhalifu, tayari jirani yake atakuwa salama. Ndio maana tunatoa elimu kwamba tujenge mahusiano mazuri na majirani zetu. Tukiwa na mahusiano mazuri, tutawaaga pindi tunapotoka majumbani, tutawaaga pindi tunapoenda kwenye shughuli zetu, kwa sababu kuna wengine sio kwamba wanasafiri tu, wanatoka kwenda kwenye shughuli aidha za kilimo, na wakati mwingine ziko mbali na miji yao. Kwa hiyo jirani yako anapokuwa ana taarifa za wewe unakwenda wapi na uko mbali na maeneo yako, atakufanyia ulinzi kwa njia moja au nyingine.
Karibu sana kwenye hiyo hiyo kamisheni ya polisi jamii.
Jamii.
Aha.
Kuanzia mwaka 2006 jeshi la polisi lilifanya mabadiliko kutekeleza majukumu yake.
Mm.
Hivyo wakatoka na mpango kazi ambao ulizalisha hii kamishina ya polisi jamii. Kuna kamishina zingine ya uchunguzi, kuna kamishina ya intelijensia pamoja na kamishina ya fedha na lojistiki, ili kutoa urahisi wa kulitawala jeshi na kufanikisha majukumu yake.
Mm. Mm.
Hivyo hapa ndio tulipopata msingi wa kuwa na polisi jamii. Kwa hiyo polisi jamii kazi yake kubwa kabisa ni kuzuia. Tunazuiaje? Tunafikisha elimu kwa wananchi kuhakikisha kwamba masuala ya ulinzi na usalama ni ya kwetu sote, sio ya jeshi la polisi tu. Wananchi nao wanatakiwa washiriki, kwa sababu mambo ya usalama yanaanzia kwa kila mmoja wapo alipo. Tunasema usalama wako unaanzia kwako, ndipo upate nafasi ya kuona na mwenzako awe salama, ndipo jamii yote inakuwa salama. Sasa nikatoka na mpango na programu hiyo ya polisi jamii ambayo tukahakikisha kila kata inapata askari au mkaguzi wa polisi jamii kuhakikisha anafikisha elimu ya kuhamasisha umma ambaye unafahamu kwanza na wenyewe ni sehemu ya ulinzi, sio kwamba jeshi tu linalinda.
Kila mmojawapo ana jukumu, moja ana jukumu la kuhakikisha kwanza yeye mwenyewe anakuwa salama, lakini la pili kuhakikisha na mwenzake aliyoko karibu ni salama, then tunakuwa na taifa ambaye ni salama. Kwa maana hiyo, kila mmojawapo anawajibika kutoa taarifa anapobaini kuna uhalifu unafanyika mahali fulani, na kama kuna uwezekano akashiriki hata kukamata yule mhalifu, then tutakuwa na jamii ambayo ni salama, na ndivyo tumekuwa tukifanya hivyo. Uwepo wa askari kule kwenye kata unasaidia kufikisha elimu na kuhamasisha serikali za maeneo husika zikaanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi ambaye vinachangia kufanya shughuli ambazo jeshi la polisi linafanya, na kwa sababu hatujaenea kila maeneo, hao kwenye maeneo hayo husika wanashiriki kuzuia. Kuzuia ni bora zaidi kuliko kusubiri matukio yakifanyika, inakuwa ni gharama zaidi kwa ufuatiliaji na madhara kwa wanaokuwa wamekumbwa na matatizo.